Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Bwana Yesu umetujalia. Nafsi zetu zina shauku tena kusikia maneno yako. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, katusaidie basi kuyafunua maandiko ili tupate kuyaelewa na kuyafahamu, lakini zaidi sana tupate kuyaishi na kuyatendea kazi. Libarikiwe na liinuliwe jina lako Bwana kwa ajili ya wote waliopo kanisani wakati huu, kwa ajili ya wote wanaotufuatilia kwa njia ya redio na wote wanaotusikiliza katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Yahudumie maisha yetu kwa nguvu zako na uwezo wako, ukaachilie badiliko katika kila hali yetu. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Tunaendelea na somo ambalo tumekuwa tunajifunza katikati ya wiki, ukiondoa lile la Jumapili kwa habari ya vifungo. Tunaendelea na lile la katikati ya wiki ambalo tumekuwa tunaendelea nalo, ambalo linaitwa ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya watu wake. Ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya watu wake. Nilitamani leo niendelee na lile somo la mtazamo wa neno la Mungu kuhusu vifungo na vyanzo vyake na namna ya kutoka katika hali hizo, lakini Roho Mtakatifu ameweka msisitizo ndani yangu tuendelee Jumapili hii na somo la ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya watu wake, na Bwana akitujalia neema wiki ijayo tutaendelea tena. Bwana asifiwe. Ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya watu wake. Tulipokuwa tunaanza somo hili nilizungumza nikasema ulinzi wa Mungu ni hitaji la lazima kwenye maisha ya kila Mkristo. Ulinzi wa Mungu ni hitaji la lazima kwenye maisha ya kila Mkristo. Nisaidie tu kuwa unaandika, maana itakusaidia kwa siku chache zijazo na nyingi zilizo mbele yako. Ulinzi wa Mungu ni hitaji la muhimu kwenye maisha ya kila Mkristo. Jambo la pili nikasema, Mungu akitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, moja ya kitu atakachoachilia kwako ni ulinzi wako, ulinzi wake kwenye maisha yako. Mungu akitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, moja ya kitu ambacho Mungu atakiachilia kwenye maisha yako au atakupa ni ulinzi wake kwenye maisha yako. Na tukaona ukweli huo kwenye kitabu kile cha Ayubu. Kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ile ya kwanza, kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Tutaona hapo Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mtu huyo ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha wakazaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana. Pigia mstari kwenye Biblia yako pale, alikuwa ni mkuu sana. Alafu anasema kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Okay, tuanzie hapo kabla hatujaendelea. Biblia inaeleza profile ya Ayubu. Inasema hivi, mtu huyu alikuwa ni mtu mwelekevu, mtu aliyekuwa na hofu ya Mungu, mtu aliyemcha Mungu katika nyakati za kizazi kilichokuwa kimeharibika. Nisikilize, inawezekana kuwa mtakatifu katika dunia iliyojaa dhambi na uovu. Mwambie mwenzako, inawezekana kuwa mtakatifu kwenye dunia iliyojaa dhambi na uovu. Kwa hiyo Biblia inasema, lakini mtu huyu, Biblia inaanza kueleza, ikitoka kueleza nguvu za mafanikio yake, Biblia inaanza kusema kitu kingine. Inaanza kueleza projekti mbalimbali alizokuwa nazo ambazo Mungu alizitumia kumfanya afanikiwe kwenye eneo la uchumi. Ndipo Biblia inasema alikuwa hapo, mali yake ilikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, ng'ombe sijui 500. Alikuwa na projekti mbalimbali. Nisikilize, Unaposikia kondoo 7,000, ngamia 3,000, sio project ndogo hizo. Wakati wewe unakazana kufuga ndevu, mwenzako alikuwa anafuga mifugo. Biblia inasema akawa na mali nyingi, lakini pia akawa na baraka ya watoto. Biblia inaeleza profile yake ikiwa inaeleza namna ambavyo Mungu alimfanikisha. Okay, turuke twende mstari wa 6. Mstari wa 6, Biblia inasema ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Biblia inasema siku moja Mungu na Shetani wakawa na mazungumzo. Mungu akamwambia, hivi umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mungu hakujivunia Ayubu kwa sababu ya mali alizokuwa nazo. Mungu hakujivunia Ayubu kwa sababu ya ukuu aliyokuwa nao katika nchi. Mungu anajivunia Ayubu kwa maisha ya ibada na uchaji wa Mungu aliyokuwa nao. Nisikilize, katika dunia iliyojaa dhambi na uovu, vitu tunavyopaswa kuona fahari navyo ni maisha ya ibada na kuishi sawa na neno kuliko vile tulivyojaliwa kuwa navyo. Wakristo wengi mnajivunia mali na mafanikio na vitu mlivyofanikiwa kuwa navyo kwenye maisha. Watu hawapaswi kututambua kwa utajiri, mafanikio na mali tulio nayo. Watu wanapaswa kutujua kwa maisha ya ibada na mahusiano ya Mungu tuliye naye. Nisikilizeni nyie watu niwaambie. Nawaambiaga hapa, kuna watu hapa tunawaona kama mmeokoka, lakini hata rafiki zako tukiwauliza kama umeokoka watashangaa kujua kwamba sisi tunafahamu kwamba wewe umeokoka, maana hata wenyewe hawajui. Wakristo wenye wokovu tia maji tia maji. Mwambie mwenzako mbaya sana. Mwambie tena mbaya sana. Okay, tuendelee. Biblia inasema hivi, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira. Ona sasa huo ulinzi wa Mungu. Anasema mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kumbe mafanikio ya Ayubu hayakutokana tu na bidii yake ya kufanya kazi, hayakutokana tu na bidii yake ya kutafuta fedha, yalitokana pia na ulinzi wa Mungu uliokuwa unazingira kila alichofanikiwa kukipata adui asiwe na nguvu ya kukigusa. Nisikilize, ukifanikiwa kwenye elimu yako, ukifanikiwa kwenye biashara, ukifanikiwa kwenye ndoa, ukifanikiwa kwenye eneo lolote la maisha na ukakosa ulinzi wa Mungu, vyote ulivyojivikusanyia vina hatari ya kupotea na kuondoka wakati wowote. Na kwa maelezo haya nilimpenda sana shetani alivyosema. Akasema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote. Maana yake kuna nyakati alithubutu kutafuta mwanya wa kumshambulia Ayubu, lakini alifanya nini? Alikosa. Anaposema ukumzingira pande zote, maana yake adui alimtafuta pande zote, kila mahali aliuona ulinzi wa Mungu. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako pande zote za maisha yangu. Shetani atakapo nitafuta kunishambulia upande wowote, akakutane na ulinzi wako kwenye maisha yangu. Anasema, je, haukumzingira pande zote? Maana yake kila eneo alilojitahidi kutaka kumshambulia alikuta ulinzi wa Mungu ulikuwa umemzingira.
Pande zote. Mafanikio kwenye maisha yanapoteza maana ikiwa ulinzi wa Mungu hautaambatana na maisha ya mtu anayefanikiwa. Kumbuka nilianza nikasema Mungu akitaka ufanikiwe kwenye eneo lolote la maisha yako, moja ya kitu atakachokiachilia kwenye maisha yako ni ulinzi wake kwako. Na naomba nisisitize tena, moja ya ombi muhimu sana kila Mkristo kuomba kwenye maisha yako ya kila siku unapoomba ni ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Mbingu zinakupa kile unachoomba. Mwambie mwenzako, mbingu zinatupa kile tunachoomba. Kwani Biblia inasemaje? Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo. Maana yake msingi wa makuu anayoyatenda Mungu kwenye maisha ya mtu yanatokea kwenye maombi anayoomba, alafu Mungu anafanya zaidi ya kile alichoomba. Narudia tena, moja ya ombi muhimu kwenye maisha ya kila Mkristo ni ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako ya kila siku. Ngoja nikuoneshe mtu mwingine kwenye Biblia ambaye niliwaonesha Alhamis, ambaye aligundua umuhimu wa ulinzi wa Mungu kwenye maisha yake na likawa ombi lake. Mwanzo 28 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 22. Mwanzo 28 10 mpaka 22. Hatutasoma mistari yote, tutagusa baadhi. Biblia inasema hivi, mstari wa 13 nitasoma, anasema, natazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako. 14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Naomba nitulie hapo. Ni wakati ambapo Yakobo amelala pale na Mungu akamtokea ule usiku. Mungu anamwambia, mimi ni Mungu wa babu yako Ibrahimu, lakini pia ndiye Mungu wa baba yako Isaka. Mimi Mungu nilifanya agano na babu yako Ibrahimu na maisha ya Isaka yakafanikiwa. Baraka ile ile iliyokuwa juu ya babu na juu ya baba, anasema ndiyo itakayoyafuatilia maisha yako. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kila uendapo utafanikiwa. Tunaenda pamoja eh? Maanake Mungu anamwambia nina nia ya dhati ya moyoni ya kuhakikisha maisha yako katika kila eneo yanafanya nini? Yanafanikiwa. Okay, tuendelee. Mstari wa 15. Anasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Mwambie mwenzako, atamlinda kila aendako. Mungu anaanza kuonesha nia ya kutamani Yakobo kufanikiwa, lakini anamwambia katika kufanikiwa kwako, moja ya kitu muhimu nitakachokiachilia ili niliyosema utafanikiwa yafanikiwe ni ulinzi wangu kwako. Anasema nitakulinda kila uendako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu eh? Tunaelewana pamoja eh? Okay. Lakini pia tulipokuwa tunaendelea nilizungumza kitu kingine nikasema kila eneo la maisha yetu linahitaji ulinzi wa Mungu ili lifanikiwe na kuwa salama. Andika jambo hilo, litakusaidia. Kila eneo la maisha yetu linahitaji ulinzi wa Mungu ili lifanikiwe na liwe salama. Kila eneo la maisha yako linahitaji ulinzi wa Mungu ili ufanikiwe na eneo hilo liwe salama. Kwa hiyo kwenye kila eneo la maisha yako unamhitaji Mungu, na tuliangalia maeneo kama manne matano ambayo ni muhimu sana kumuomba Mungu ulinzi katika maeneo mengi ambayo yanahitaji ulinzi wa Mungu. Lakini kwa sababu ya muda nitaomba nisirudi huko wala nisipite kwenye maeneo hayo. Nataka tukaangalie kipengele kipya kabisa ambacho hatukikigusa kinachoitwa njia mbalimbali ambazo Mungu hutumia kulinda maisha ya watoto wake. Njia mbalimbali.
Andika njia kwenye mabano namna mbalimbali. Njia kwenye mabano namna mbalimbali ambazo Mungu hutumia kulinda maisha ya watoto wake. Njia au namna mbalimbali ambazo Mungu huzitumia kulinda maisha ya watoto wake. Tumeanza kwa kuona ya kwamba kila siku kwenye maisha yetu, kama ilivyokuwa kwa Ayubu, shetani amekuwa anafanya jitihada nyingi akitamani kuhakikisha maisha yako yanadhurika, akitamani kuhakikisha unaondoka duniani kabla ya wakati, akitamani kuhakikisha kazi ulio nayo unapoteza, akitamani kuhakikisha wazazi walioko nyumbani ambao ndio Mungu anawatumia kupata ada ili maisha yaendelee, wanapata madhara ili maisha yako yazuiliwe. Nataka uone ulinzi wa Mungu kama hitaji la lazima kwenye kila eneo la maisha yako. Niliwaambia hapo tulipokuwa tunaanza hili somo, kuna watu hapa baba yako akifa ghafla leo, shule imeisha, uendelee. Uongo? Uongo? Kweli? Kuna watu hapa mama yako na baba yako wakipeana talaka, wakiachana, tayari familia yenu nzima imevurugika na hatima yako na wadogo zako imeharibika. Ulinzi wa Mungu unagusa zaidi ya maisha yako, unagusa mpaka maisha ya watu ambao uwepo wao unaathiri kwa namna chanya hatua zako kwenye maisha. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndio maana tamani tupite tena tukaangalie namna mbalimbali ambazo Mungu anaonesha kwenye neno lake anavyoyalinda na kuyatunza maisha ya watu wake. Wale mlioolewa, naomba niwaambie jambo hili. Moja ya jambo muhimu sana ni kumwombea mwenzi wako na kuombea maisha yenu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Nisikilizeni, maisha ya ujane sio jambo rahisi kama mnavyofikiri. Huwa nawaambia siku zote, mwanaume kwenye familia akiwepo yupo tu. Na niliwahi kuambia hapa, wanaume ni shabaha ya adui katika siku tulizo nazo. Ni muhimu sana. Unaweza ukaona maisha yanaenda kwa sababu mpo, lakini siku akiwa mke wako hayupo ndio utagundua ya kwamba uwepo wake ulikuwa umesababisha vitu kwenda na kutokea kwenye familia. Siku mume akiwa hayupo ndipo utajua ya kwamba uwepo wa mume kwenye familia una umuhimu gani. Utajua umuhimu wa baba kwenye familia ni kitu gani. Biblia inaeleza habari ya mtu mmoja anaitwa Naomi. Biblia inasema namna ambavyo alienda na mume wake na watoto wake kwenye nchi ya ugeni. Alipofika kule baada ya miaka 10, alipoteza mume, akapoteza na watoto. Yeye aliyeondoka akiwa na mali na utajiri mwingi, Biblia inasema akarudi kwenye nchi yake akiwa ni mtu mwenye aibu na uchungu ndani ya moyo wake. Unahitaji ulinzi kwenye kila eneo la maisha yako ili uwe salama. Bwana asifiwe. Narudia tena, ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako ni ombi la muhimu na ombi la lazima kila siku kwenye maisha yako. Tukaangalie sasa hizo namna mbalimbali ambazo Mungu hutumia kuyalinda maisha ya watoto wake. Namna ya kwanza ni kwa kuhakikisha adui anayeyafuatilia maisha yako asiweze kukufikia. Namna ya kwanza ambayo Mungu au mojawapo Mungu akitaka kuyalinda maisha yako, atahakikisha adui anayefuatilia maisha yako asiweze kukufikia. Adui anayefuatilia maisha yako asiweze kukufikia. Na naomba niwaambie, hii ikawe ni ombi, maana yake naanza kufungua fahamu zako unapoomba ulinzi wa Mungu uombaje, sawa eh? Kwa hiyo wakati mwingine unapoomba unawaona adui kwenye ulimwengu wa roho ama hauwaoni, mwambie Bwana, kila adui anayefuatilia maisha yangu, iwe ni kupitia magonjwa, iwe ni kupitia chochote, ninaachilia nguvu yako ikamzuie akapambane kunifuatilia, lakini asije akanifikia. Mwambie mwenzako inawezekana. Huko kunaitwa unamchosha. Okay. Ngoja nikuoneshe hapa andiko fulani.
Ngoja nikuonyeshe hapa andiko fulani. Ngoja nikuonyeshe hapa andiko fulani. Angalia Zaburi 35 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi 35 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mtunga Zaburi alikuwa anajua namna Mungu anavyoyalinda maisha ya watu wake, na anajua namna ambavyo anaweza kuwaruhusu adui kukufuatilia, lakini akahakikisha hawakufikii. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Mstari wa 3, utoe na mkuki wapinge wanaonifuatia. Mstari wa 4, waaibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Alafu anasema mstari wa 6, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Hapo sikiliza, anasema njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Nisikilize, yeyote anayetafuta kitu gizani atatumia muda mrefu kukipata na inawezekana asikipate. Anasema njia yao ikawe giza, anasema ikawe giza. Wow. Anasema njia yao na iwe giza na utelezi. Maana yake, nisikilize, umeshawahi kuona mahali penye utelezi eh? Kila wakati ukijaribu kuinuka utake kukimbia, unashangaa umeanguka chini. Anasema njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana yake anasema Mungu, ruhusu wayafuatilie maisha yangu, lakini usiruhusu wanifikie. Ngoja nikuoneshe mfano mwingine. Angalia Samueli wa kwanza 19 mstari wa 9 na wa 10. Samueli wa kwanza 19 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake. Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Mstari wa 10. Sauli akajaribu, mwambie mwenzako akajaribu. Mwambie tena akajaribu. Oh, anasema akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, na huo mkuki akaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule. Kumbuka, Sauli alikuwa ni mfalme na Daudi ni kijana ambaye anaanza kuonekana ya kwamba ni nuru ya Mungu kwenye taifa lake. Nisikilize nyie watu, ukiona kiwango cha vita yako kwenye eneo lolote la maisha ni ndogo, tafsiri yake bado hujaanza kuinuka na kuwa mtu mkuu kwenye hilo eneo. Mafanikio kwenye eneo lolote la mtu huwa inatishia wale waliotangulia kufanikiwa kwenye eneo husika. Mimi maisha yangu, yani wokovu wangu ni mzuri, yani hamna vita, shetani hata afanyagi vita na mimi. My dear friend, bado uko kwenye low profile. Kuna mambo makubwa mawili. Inawezekana upo kwenye low profile, nuru yako haijaanza kuangaza. Lakini jambo la pili, inawezekana wewe na shetani mpo kwenye njia moja, mnashambulianaje? Biblia inasema akawa anatafuta kumuua, na siku moja akafanya vita naye. Mungu alichokifanya, ule mkuki aliyotaka kumuua nao hakumzuia kuurusha, ila alihakikisha Daudi haumpati. Na Biblia inasema akaponyoka, akaondoka. Niambie wanangu, maisha yana mitego mingi sana. Adui anawatafuta kwenye vitu vingi katika ulimwengu wa roho kuliko mnavyofikiri. Kuna wakati unapoomba ulinzi wa Mungu, Mwambie Mungu, sizuii adui kunifuatilia, lakini hakikisha unayalinda maisha yangu kwa kuhakikisha anayenifuatilia anipati. Biblia inasema lengo la Sauli mfalme likashindwa kufanikiwa. Adui alipogundua Sauli ya kwamba amethubutu kutaka kumuua Daudi na imeshindikana, nia yake ya kumuua haikuondoka. Shetani anapomwambia Ayubu ya kwamba je, hukumzingira pande zote, maana yake alijaribu kumtafuta pande zote. Biblia inasema vizuri hii nia tena. Sauli alipotaka kumuua Daudi akamkosa, akasema kwa mkuki nimemkosa, nitatafuta njia nyingine ya kumuua Daudi. Akasema nitamuoza binti yangu. Ukiangalia ni kama ofa. Nani asiyetaka hapa kuoa binti wa mkuu wa nchi? Hata kama ingekuwa ni mimi, my dear friend, ningekuwa sijaoa, lakini ilionekana ni kama ofa. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe wewe. Angalia Samueli wa kwanza 18 mstari wa 20 mpaka mstari wa 29. Biblia inasema Samueli wa kwanza 18:20 mpaka 29. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli na neno hilo likampendeza. Sauli alikuwa na mabinti wawili, alikuwa na Mikali na alikuwa na dada yake. Kumbuka kwenye Samueli wa kwanza 17 mfalme alisema yeyote atakayemuua Goliati, moja ya zawadi atakayopewa ni kuozwa binti wa mfalme. Moja ya jambo lilimuhimiza Daudi kwenda kupambana na Goliati sio tu Mungu wa Israeli kutukanwa, na hiyo ofa ya pili ilihusika. Sasa Biblia inasema, ukisoma hapo juu utaona namna ambavyo yule binti ambaye Sauli alitakiwa kumuoza Daudi, Sauli mfalme akamuoza kijana mwingine. Lakini watu wakamfuata mfalme wakamwambia, binti yako Mikali anampenda Daudi. Aha. Sauli akasema isiwe shida. Mstari wa 21. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba kwa mkono wa Wafilisti, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Unaona namna anatafuta tena kumuua, eh? Anasema nitamuoza binti yangu, lakini ataona ndoa, ila kwangu utakuwa ni mtego wa kumuua. Mabinti mlioko hapa, vijana wa kiume mlioko mahali hapa, nisikilizeni baba yenu. Ndoa ni eneo la kimkakati ambalo shetani analitumia kuharibu hatima za watu. Narudia tena, ndoa ni eneo la kimkakati ambalo adui analitumia kuharibu hatima za wengi. Kama ambavyo Mungu anavyotumia ndoa anapotaka kuyafanikisha maisha ya mtu, ndivyo adui anavyolitazama eneo la ndoa kama eneo la kimkakati anapotaka kuyadhuru maisha ya watu. Kama Mungu anavyotumia ndoa kuinua maisha ya mtu, ndivyo ambavyo adui anaiangalia ndoa na mahusiano kama eneo la kuharibu hatima za watu. Na wafahamu watu wengi sana ambao leo wanalia na kujuta, wamepoteza uelekeo wa maisha kupitia ndoa. Lakini pia tunawafahamu watu wengi, nikiwemo mimi na mke wangu, ambao maisha yetu yameinuka na kuna hatua Mungu anazidi kutupeleka kwa sababu tulipatia kwenye eneo la mtu sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa. Na naomba niwaambie jambo jingine. Binti uliyeko hapa, kijana uliyeko hapa, usithubutu kuingia kwenye agano la ndoa na kijana au binti ambaye hajaokoka. Kama uko pembeni ya kijana, mwambie usijaribu. Haijalishi unampenda kiasi gani, haijalishi ni pisikali kiasi gani, haijalishi ni handsome kiasi gani, usithubutu, usithubutu. Na kama upo kwenye hayo mahusiano, na kushauri ukitoka hapo huyo binti kamwache. Narudia tena, yaweke maneno haya moyoni mwako, utakuja kuyakumbuka siku utakapopuuza ukweli wa jambo hili ninalokuambia. Nakwambia tena, usithubutu kuoa au kuolewa na binti au kijana ambaye hajaokoka wakati wewe umeokoka. Sasa wewe jifanye umeokoka sana kuliko Biblia na una hekima nyingi za maisha, unajua kupenda. Mwambie mwenzako unajua kupenda eh? Ngoja niwaambie, niliwaambia hapa wanangu, naomba niwasisitize tena. Unaweza ukasema mimi yule kaka, yule dada, yule dada mimi nampenda sana, sisikii, siambiwi. Sawa? We kipofu, we kiziwi. Ukioa tu na kuolewa, upofu unaponaga, uziwi unaondoka. Utaona wewe, utasikia wewe. Biblia inasema akasema nitamuoza ili awe mtego kwa Daudi, mkono wa Wafilisti upate kumuua. Na kweli ukiendelea kusoma hiyo habari utagundua kitu hapo mbele, kwa wakati wako utasoma. Biblia inasema alipotaka kumuoza akamwambia hivi, mimi sitahitaji mali. Daudi alimwambia, mimi ni maskini na sina kitu, nawezaje kuoa kwenye nyumba ya mfalme? Sauli akamwambia, hamna shida, mimi nitataka mahari nyepesi kabisa, nenda kaniletee govi za wanaume 100 wa Wafilisti. Yaani kaue wanaume 100 na kuwatairi, ulete govi zao. Wanaume 100. Ngoja niwaambie, wanaume wa mataifa katika nyakati hizo unaposikia Wafilisti sio kama waleo kidogo tu hapo akipita mende unakimbia. Walikuwa ni watu wa vita. Yani sifa mojawapo ya wanaume kwenye jamii za kale ilikuwa ni uwezo wa kupigana na kupambana, na ni ujuzi ambao walikuwa tangu wakiwa wadogo wanafundishwa. Kwa Tanzania jamii mojawapo ilikuwa inawaandaa vijana kuwa mashujaa ni Wamasai. Sijui kama wanafanya mpaka sasa. Ilikuwa haiwezekani kijana wa Kimasai mpaka anafika kwenye level fulani, walikuwa na level zao, wanaandaliwa wakiwa ni mashujaa na watu wenye kujiamini. Sasa anaambiwa nenda ukalete govi za wanaume 100 wa Wafilisti. Maana yake anasema utalipa mahari kwa gharama ya mauti yako mwenyewe. Ilionekana ni kama ofa, ilionekana ni kama nafasi yenye maana, lakini ilikuwa imebeba mauti ndani yake. Okay, tuendelee sasa mistari ya mbele hapo ambapo Biblia inaendelea kueleza. Mstari wa 26 Biblia inasema hivi. 25 anaendelea, 25 anasema, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti. Mwambie mwenzako govi 100 za Wafilisti. Anasema ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Ilionekana ni kama mahari, lakini nyuma imekusudia mauti kwenye maisha yake. Kuna vitu vinaonekanaga ni kama upendo, lakini vimekusudia mauti kwenye maisha ya mtu. Anasema lakini alikusudia kumwangamiza. Okay, tuendelee. 26. Na watumishi walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, na siku zilikuwa hazijaisha bado. Basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200. Na Daudi akazileta govi zao, wakampa mfalme hesabu kamili ili awe mkwewe mfalme. Naye Sauli akamuoza Mikali binti yake. Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Alipoenda aliambiwa alete govi za wanaume 100, akasema baba mkwe unijui wewe. Hivi unajua kuna watu unaweza kuwa nao kwenye mahusiano lakini ukiwaangalia hawajamaanisha. Alafu bado upo tu. Ukiuliza ndoa haijulikani tutaoana lini, kila siku kuna issue naisikilizia. Biblia Inasema akaleta govi za wanaume 200. Sauli akajua ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Daudi. Nini Mungu alifanya? Mungu hakumzuia Daudi kwenda kupigana na Wafilisti, lakini alihakikisha mkono wa Wafilisti haumwangamizi Daudi. Mungu anapotaka kuyalinda maisha yetu kwa namna mojawapo moja anayoitumia ni kuhakikisha adui anaweza akafanya vita na eneo lolote la maisha yako, lakini Mungu hataruhusu uanguke katika nguvu za mikono yake. Unapoomba kwa habari ya ulinzi wa Mungu, mwambie Bwana, inawezekana naiona vita kwenye eneo fulani la maisha yangu, sawa, lakini usiruhusu nianguke kwenye mikono ya adui yangu. Usiruhusu. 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 Okay. Tuendelee. Angalia Kutoka 14 mstari wa 19 mpaka 25. Kutoka 14 mstari wa 19 mpaka 25. Biblia inasema Kutoka 14 mstari wa 19 mpaka 25 anasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Ona hili jambo vizuri. Wana wa Israeli wameondoka Misri. Farao akaanza kujuta kwa nini amewaruhusu waondoke. Alipoanza kuwafuatilia, Biblia inasema wakafika mahali ambapo Israeli walipogeuka nyuma wanamuona Farao na jeshi lake wanakuja. Biblia inasema nini hapa? Biblia inasema malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Alipoenda nyuma yao akahakikisha nini? Akahakikisha wakati Israeli wanaendelea mbele, adui walio nyuma wanaowafuatilia hawawafikii. Unaiona hiyo logic, eh? Wakati Israeli wanaendelea mbele, malaika aliyekuwa mbele yao akasema, nitawaacha muendelee na safari, lakini nitarudi kukaa kati ya ninyi mnapoishia na adui anapotokea. Maana yake ni nini? Kila wakati adui atakapothubutu kuwafuatilia, Mungu atamzuia wasifike. At the same time Israeli wanaendelea kupiga hatua kuiendea nchi ya ahadi yao. Ndicho kitu ambacho Mungu unapomuomba ulinzi, mwambie ijapokuwa adui ananifuatilia, anafanya vita na maisha yangu, usiruhusu vita yake kuwa sababu ya kuzuia nisifanikiwe kwenye masomo yangu. Yaani uwepo wa vita kwenye maisha yako haupaswi kuzuia hatua zako kwenye safari ya maisha. Anasema wataendelea na safari yao, lakini nitamzuia adui anayewafuatilia asiwapate. Okay. Biblia inaendelea inasema nini? 21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao. Mstari wa 23. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani ya maji ya bahari, farasi zao na magari yake na wapanda farasi wake. 24. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. 25. Akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Biblia inasema Mungu akawavusha wana wa Israeli ng'ambo ya pili, njia ile ile waliokuwa wamepita. Adui walipokuwa wanapita wakifika katikati ya bahari, Biblia inasema Mungu akaondoa matairi ya magari yao. Maana yake akawapunguzia mwendo, na walipokaza kuwafuatilia, Biblia inasema baadaye Mungu alimwambia Musa ayaamuru maji, na wote waliokuwa katikati ya bahari walikufa. Ilikuwa ni rahisi sana jeshi la Farao kujitia moyo ya kwamba tulipo na Israeli walipo ni karibu, tutawarudisha Misri. Mungu akasema, hamnijui ninapoyalinda maisha ya watu wangu, nitahakikisha Mnafanya patapotea, mnawaona ni kama wako karibu, lakini hawakufikii. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Roho wa Mungu, yalinde maisha yangu katika kila vita, kila adui anayefuatilia maisha yangu, kila anapokaribia akashangae hanifikii. Ulinzi wa Mungu ukazuie kila adui kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninakataa kuanguka katika mikono ya adui zangu. Kwa jina la Yesu ninakataa kumilikiwa na nguvu za adui yangu. Biblia inasema walipokuwa wanawafuatilia wakashindwa kuwafikia. Mungu anapotaka kuyalinda maisha yetu, namna mojawapo anahakikisha adui anayeyafuatilia maisha yako hakukamati, hakufikii, hakupati. Namna ya pili ni kwa kutupa taarifa za hatari iliyo mbele yetu kabla ya kutokea na kutuonyesha cha kufanya. Namna ya pili Mungu ambayo huwa analinda maisha ya watoto wake ni kwa kutupa taarifa za hatari iliyo mbele yetu kabla haijatokea na kutuonesha cha kufanya. Na kutuonyesha cha kufanya. Naomba unisikilize vizuri. Namna ya pili Mungu akitaka kuyaweka maisha yako yawe salama, anachokifanya anaachilia taarifa za kile kinachotarajiwa kutokea mbele yako kabla hakijatokea, na anakwambia nini cha kufanya ili uwe salama. Okay. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili 8 mstari wa kwanza na wa pili. Wafalme wa Pili 8:1-2. Wafalme wa Pili 8:1-2. Biblia inasema, basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye mwanawe alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama Elisha mtu wa Mungu alivyosema. Akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Anaposema habari za mwanamke huyu, ni mwanamke yule Mshunami ambaye Elisha alimkaribisha Elisha na Gehazi kwenye nyumba yake. Alipokuwa akiwa katika hali ya utasa, Elisha alipomwombea mwaka uliofuata akapata mtoto. Ndiye mwanamke huyu ambaye njaa ilipokuwa inakuja kabla haijawasili kwenye nchi, Biblia inasema Elisha akamwambia, kuna njaa ya miaka 7 inakuja mbele yako, chukua wewe na jamaa zako, ondokeni muende mpaka katika nchi ya ugeni, mkakae kwa miaka 7, njaa itakapoisha mtarudi kwenye nchi yenu. Mungu aliyalinda maisha ya yule mwanamke na familia yake kabla madhara ya njaa hayajawasili kwenye nchi. Na mpaka Mungu anawaambia waondoke, maana yake kuna mauti ilikusudiwa kupita kupitia njaa. Lakini Mungu akayalinda maisha ya yule mama na familia yake kwa kuwapa taarifa ya mapema kabla tatizo halijatokea. Nisikilize, kuna wakati Mungu akitaka kukusaidia kwenye maisha yako, anaanza kuleta viashiria vya hatari kabla jambo halijatokea. Wengi tuna tabia ya kupuuza, tuna tabia ya kupotezea. Nisikilize, kiashiria chochote cha hatari kwenye eneo lolote la maisha yako kinapaswa kuleta seriousness ndani yako ya kumtafuta Mungu katika hilo jambo. Matatizo mengi ya watu wengi walio nayo, anakwambia lakini kabla hili jambo halijatokea kuna vitu nilikuwa kama sivielewi. Moyo wangu ni kama vile ulikuwa unakataa.
Akamwambia kuna miaka 7 ya njaa inakuja, chukua familia, ondoka nayo. Alitoa taarifa mapema kabla tatizo halijawasili. Angalia pia Matendo ya Mitume 11 mstari wa 28 mpaka wa 30. Matendo ya Mitume 11 28 mpaka 30. Biblia inasema hivi: na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa, ona hilo jambo, njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Wanafunzi siku moja wakiwa wapo pamoja, Mungu akamtumia nabii mmoja anaitwa Agabo, akawaonesha watu wa Mungu ya kwamba kuna njaa inakuja na itakuja kwa dunia nzima. Mungu anapotoa taarifa kabla jambo halijatokea, nia ni kuyahakikishia maisha yako ulinzi ikiwa utamuelewa na kuchukua hatua. Narudia tena, Mungu anapokupa taarifa ya jambo kabla halijatokea, nia yake ni kukuhakikishia ulinzi kama utamuelewa na kufanyia kazi taarifa anayokupa. Mungu akitaka kuyalinda maisha yako, anaweza akakupa taarifa za hatari au za jambo kabla halijatokea. Utaamua wewe. Niliwashuhudia hapa siku moja namna ambavyo nilikuwa nimetoka nyumbani asubuhi nikiwa nampeleka mke wangu kazini ili mimi pia nielekee ofisini. Nikiwa nimefika eneo la CCP pale, nikaanza kujisikia ghafla nikiwa na drive nianze kuomba. Nikaanza kuomba nikikemea roho za mauti nyumbani nikikataa. Ilipofika anamfikisha mke wangu kazini, akaniambia mbona umeanza kuomba ghafla mchungaji ukiwa unaendesha gari, nini kimetokea? Nikamwambia nimejisikia tu kuombea nyumbani na ulinzi wa Mungu, Bwana awalinde na kuwatunza. Akaniambia si asubuhi tuliomba? Nikamwambia nilijisikia hivyo. Jioni ndipo napigiwa simu na jirani ya kwamba moshi umetanda nyumba nzima na gesi inataka kulipuka, binti amelala ndani na mtoto. Ikabidi majirani waingie kwenda kuzima kuzima ile gesi na kuona namna ya kufungua madirisha na nini, ndio kila kitu kikaa sawa. Maana yake ningepuuza maombi ya asubuhi yaliyoniambia Roho wa Mungu, kilikuwa kinawaka. Alafu mbaya zaidi sasa, nyumba ya watu. Unapoteza binti, unapoteza mtoto, unapoteza na nyumba ya watu. Mungu anapotaka kuyalinda maisha yako, njia ya pili huwa anatoa taarifa na kukwambia nini cha kufanya kabla bado shida haijatokea. Bwana asifiwe. Utaona ukweli huo pia kwenye Mwanzo 41. Hatutasoma hii, wengi tunaifahamu. Mwanzo 41 mstari wa 15 mpaka 37. Mwanzo 41 mstari wa 15 mpaka 37, koma mstari wa 53 mpaka 57. Mwanzo 41 15 mpaka 37 na mstari wa 53 mpaka mstari wa 57. Biblia inaeleza hapo kwa habari ya njaa iliyokuwa imekusudiwa kutokea Misri. Farao akaota ndoto ambayo ilijirudia mara mbili na ni ndoto inayofanana. Biblia inasema akashindwa kuelewa maana yake. Ndipo ambapo Yusufu akaitwa na kutafsiri ile ndoto. Akamwambia kuna njaa inakuja kwa muda wa miaka 7, lakini kabla ya miaka 7 ya njaa kutakuwa na miaka 7 ya mavuno, watu watakapopata chakula kingi. Ndipo Yusufu anaanza kuambia ya kwamba nchi inabidi ibadilishe utaratibu wake. Walikuwa wanakula akiba, wanatumia wakijua mwakani kuna mvua. Mungu anawaambia mkiendelea na hiyo tabia na njaa iliyoko mbele yenu mtakufa. Anamwambia Yusufu nini cha kufanya. Yusufu anamwambia nendeni, mfalme na akusanye, aweke chakula kwenye maghala, ile miaka 7 ya chakula watu wale wanywe wafurahi, lakini waweke akiba kwa ajili ya miaka 7 inayokuja ya nini? Ya njaa. Ndipo wakafanya vile na dunia ikaokolewa.
Sikieni nyie watu. Kuna vitu nimeshawahi kukutana na watu. Mtu anakuambia mume wangu kabla hajafariki alihakikisha anapambana sana kufanya 1 2 3 4 5 ndipo akafariki. Tafsiri yake ni nini? Alikuwa hajui nini kinaenda kuwasili, lakini ndani alikuwa anaambiwa ili uache familia katika mazingira salama, hakikisha unafanya 1 2 3. Nisikilizeni nyie watu. Wangapi mlijua kwamba corona itatokea 2019? Nyosha mkono. Lakini ulimwengu wa roho ulikuwa unajua kwamba corona ipo. Na kuna watu yamkini namna walivyokuwa wamejiandaa na kuweka vizuri mifumo ya maisha yao, wakati wengine wanapoteza kazi na wanakufa kwa kukosa hela, maisha ni magumu, hawaruhusiwi kwenda popote, kuna watu waliishi. Mungu anaweza akakupa taarifa kwa ajili ya kukuandaa kwa kesho ya hatari inayokuja. Yes. Anaweza. Ndio. Aha. Ndio. Unaona sasa? Anakwambia aliwahi kuota ndoto katika nafasi yake hiyo akiwa anafanya nini? Anawahudumia watu wengi wanakufa, na ni kweli katika kipindi kile ni moja ya watu ambao walifanya kazi kwenye hilo eneo. Na anakwambia wakati inatokea akiwa anaendelea kwenye kufanya yale majukumu na kuwahudumia watu, ndipo Mungu akamkumbusha kwamba ni ile ndoto aliyofanya nini? Aliyoota. Ni mtu wa sekta ya afya, anajua. Mungu ana tabia ya kutoa nini? Taarifa. Akitaka kuyalinda maisha yako kwenye jambo lolote, anaweza akakupa taarifa ya nini cha kufanya ili uwe salama kwenye eneo husika. Mimi huwa nikisikia ndani yangu chochote ninachotaka kufanya, hata sasa hivi ninawahimiza sana kwa habari ya ishu ya kanisa, si ndio eh? Nina kitu ambacho nakisikia ndani, na mara nyingi Roho Mtakatifu huwa ananiambia kitatokea. Najua, si tupo hapa. Kuna taarifa, na huwa naambia mke wangu, Mungu ameniambia 1 2 3 4 5, kuna siku hebu tufanye hivi. Mungu akitaka kuyalinda maisha yako, akitaka kulinda kazi yako, nisikilize, kuna wakati Mungu akitaka kulinda nafasi ulio nayo, atahakikisha anaweka mzigo ndani wako, nenda shule ukaongeze elimu. Kwa sababu kuna wakati wanaweza akaja mtu mmoja tu akasema kuanzia sasa, ili mtu awe mkuu wa idara kwenye kitengo fulani hawezi kuajiriwa akiwa na degree, lazima awe na level ya masters. Umeondoka. Kuna wakati anakwambia nenda kaongeze elimu upate PhD. Kwa sababu ya nini? Kuna nafasi ulionayo upo kwa sababu una masters, lakini kuna wakati utafika watahitaji mtu ambaye ni PhD holder ili awepo pale. Ngoja niwaambie nyie watu, kwani zamani si kuna watu walikuwa wanaajiriwa serikalini wakiwa na form 4 na darasa la 7? Wapo leo? Wapo. Na wengine hawakutaka kwenda kujiongeza wala kujisogeza popote. Mwisho wa siku walipoteza kazi. Mwisho wa siku walibaki kwenye mishahara midogo. Lakini naamini miongoni mwao wako ambao ndani yao walijisikia kutaka kwenda kusoma, lakini walipuuza. Na kipindi cha awamu ya ngapi pale waliondolewa. Mungu ana tabia ya kumpa mtu taarifa ya ndani ili achukue hatua ili kuweka maisha yake salama kabla hatari haijatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Samueli wa kwanza 19. Samueli wa kwanza 19 mstari wa 11 mpaka 17. Samueli wa kwanza 19 mstari wa 11 mpaka 17, Biblia inasema, kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani mwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, ona hilo neno, akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Mfalme Sauli amemshindwa kumuua Daudi kupitia zile govi 100, si mnakumbuka eh?
Bado anataka kwenda kumuua Daudi asubuhi alfajiri. Binti yake Sauli ambaye alikuwa ni mke wa Daudi akamwambia, mume wangu, asubuhi nimepata taarifa baba analeta mashujaa waje wakuue. Usipoponyoka usiku huu mume wangu nitabaki mjane. Daudi anawekwa salama kwa kuhakikisha taarifa za kitu kinachoenda kutokea zinamfikia kabla madhara hayajatokea. Hata unapoomba kwenye ili ombi la pili kwa njia ya Mungu ya kutoa taarifa, mwambie Bwana nisaidie kila wakati adui anapotaka kufanya vita na maisha yangu, nipe taarifa za kunijulisha na kunieleza nini cha kufanya ili niwe salama. Unanielewa vizuri eh? Oh, tuendelee. Mstari wa 12 anasema, basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. 15 Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua. 16 Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende, hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue? Hivi alitegemea kabisa kwamba yule binti kashapenda, amependelea, atatoa siri ili mume afariki. Alikuwa tayari kumsaliti baba ili mume akae salama. Akamwambia, alinitishia akaniambia kwamba ataniua, nikaona ni heri nimwache akimbie. Lakini nini kilitokea? Ulinzi wa Daudi ulikuwa ni matokeo ya taarifa ambayo aliipokea na kuifanyia kazi. Angeipuuza usiku ule angeuawa. Tatizo lisingekuwa Mungu amemwacha, ilikuwa ni kupuuza taarifa ambazo Mungu amezileta. Chochote kinachokutia mashaka, taarifa yoyote unayoipata yenye uhakika, jifunze kuifanyia kazi, kwa sababu yawezekana ikawa ni wokovu na msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Na nielewa watu wa Mungu eh? Wewe endelea kufikiri tu Mungu anatulinda kwa njia ya malaika peke yake. Malaika ni njia moja wapo kati ya njia nyingi ambazo Mungu anayalinda maisha ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Utaona pia mfano mwingine kwenye Mathayo 2 mstari wa 11 mpaka 15. Mungu aliitumia njia hii pia kuyalinda maisha ya Yesu alipokuwa mtoto. Mathayo 2 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Biblia inasema, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Mathayo 2:11 mpaka 15. Wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, na hilo jambo, wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, wakiisha kupewa taarifa na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Mungu alipotaka kuyalinda maisha ya Yesu, aliwatokea wale watu waliokuwa wametoka kwa mfalme. Akawaambia, mfalme aliwaambia, mkijua mtoto yuko wapi njooni mnipe taarifa. Nawaonya msirudi. Nawaonya msirudi. Oh, tuendelee. 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ona hili jambo. Mungu alipotaka kuyalinda maisha ya Yesu ili asiuawe na mfalme Herode, alifanya mambo makubwa mawili. Aliwawahi wale wanawake walioambiwa na Herode warudi, wale wanawake wale watu walioambiwa na Herode warudi kwenda kumpa nini taarifa ya kwamba msifanye nini, msirudi. Lakini jambo la pili, akamwahi Yusufu na mke wake Mariamu, akamwambia, sikiliza, wewe ndio baba wa familia, ukisema neno huyu mama anasikia na mambo yote yataenda. Chukua mtoto, chukua mama yake, nenda Misri, Herode anataka kumuua mtoto.
Ni taarifa ambazo walizopewa, na ni kweli alipozifanyia kazi. Biblia inasema hivi, Herode akatoa tangazo la watoto wote wa kiume wafanye nini? Wauawe. Yesu akakosekana miongoni mwao. Mungu aliyalinda maisha ya Yesu kwa taarifa alizompa Yusufu na taarifa alizowapa wale walioenda kumwona mtoto. Mungu akitaka kuyalinda maisha yako, ataruhusu upate taarifa zitakazokusaidia. Inawezekana zisiwe taarifa za direct ya nini kinaenda kutokea, lakini utashangaa ndani yako anakwambia ombea mtoto wako. Atakwambia muombee baba yako. Atakwambia ombea elimu yako. Atakwambia ombea kazi yako. Atakwambia ombea ndoa yako. Yaani kuna taarifa lazima ataiachilia ili wewe ukae salama. Naomba tusimame. Tumeona tu kwa sehemu njia mbili miongoni mwa njia zaidi ya tano ambazo kwa wakati mwingine Bwana anatujalia neema tena Alhamis kuendelea nazo, kujifunza na kuona. Lakini tumeona hizo njia mbili katika njia nyingi ambazo tutaendelea nazo. Mungu anapotaka kuyalinda maisha yako, anapotaka kukuweka uwe salama, jambo mojawapo atatoa taarifa, taarifa ambazo zitakuhitaji uchukue hatua kabla bado vitu havijatokea.